Mwaka iko na wiki ngapi? 52.
Ara kenyit kotindo arawek ata?
Hiyo ni pesa ngapi, daktari?
Silingaisiek ata?
Ha? 1,000. Alafu wewe uko na shida ya school fees.
Ako itinye tabusiekab sukul.
Unapiga magoti chini.
Ikutunyi.
Unamlilia Jehova.
Irirchi Jehova.
Naomba unipe school fees.
Achome ikonon school fees.
Anaambia malaika, angalia kwa akaunti yake, umpe loni mara tatu, alipe polepole.
Kolenchi malaikaisiek, oker account nenyin akokoi konyil somok. Kolipan mutyo mutyo.
Alafu malaika anasema savings yake ya mwaka mzima ni 1,000.
Akonam komwa kole konorwenyin nebo arawa kenyit agenge ko 1,000.
Mungu anamwambia mpe tatu.
Kolenchi Jehova ikoi somok.
Unasema sasa tatu inaweza saidia mtu nini?
Inam ile ara 3,000 kotoreton nee?
Sasa tatu inaweza saidia mtu nini?
3,000 kotoreton nee?
Unafikiria Mungu ni mwizi akutolee kwa akaunti ya wenyewe?
Ibwote ile chorin Jehova sikobakochoren account
Weka kwa akaunti yako. Kama unataka kutoka kwa Mungu, wekeza kwa Mungu, wekeza kwa Mungu, wekeza kwa Mungu. Siku utakuwa na shida, piga magoti, kumbusha Mungu, mwambie Jehova, nimekuwa nikiwekeza, nimekuwa nikileta, angalia akaunti yangu. Unajua kwa nini Hezekia aliongezwa miaka 15?
Ingen amune siketesyi Hezekia kenyisiek 15?
Mungu alimpea siku 3 ya kuishi.
Kikochi Jehova betusiek 3 che kosob.
Mungu alimpea siku 3.
Kikochi Jehova betusiek 3 kosob.
Akaambia Isaya, enda umwambie amebakisha 3 peke yake akufe.
Kolenchi Isaia umwani ile katu Hezekia betusiek 3.
Na Mungu akamwambia hakika atakufa, si ati atapona.
Akomwa kolenchi kero mwani ile mee.
Na Isaya akafikisha ujumbe.
Koib Isaia message kou leu.
Alipokuta mfalme amelala kwa kitanda, akamwambia Mfalme Hezekia, Bwana Mungu anasema tayarisha nyumba yako, amekupea siku 3 peke yake, utakufa na hautaishi.
Yekingonyor laitoriat kobur en kitanda, komwa kolenchi laitoriat Hezekia, Jehova komwae kole kakokonin betusiek 3 ime ako mesobe.
Na Isaya akatoka akaenda.
Konam Isaia komanda akwo.
Hezekia akageuka kwa kitanda yake, akaangalia upande ya ukuta, sababu alikuwa mgonjwa.
Hezekia konam kowisek en kitandenyin akoker inat amun kimioni.
Akaambia Mungu, Mungu
Akolei Jehova, Jehova we, ibwat, ibwat,
kumbuka, kumbuka, kumbuka vile nimekufanyia kazi, kumbuka vile nimejitolea, kumbuka Mungu, angalia kwa akaunti yangu, angalia kwa akaunti yangu.
ibwat ele kirayaunde boisiet, ibwat ele kirakonundegei. Kole Jehova ker account ker account
Mungu, mimi sikatai kwenda, lakini kumbuka, lakini kumbuka, lakini kumbuka.
mwae ibwat, ibwat, ibwat.
Mungu akaambia Isaya, Isaya, rudi, rudi, enda ambia Hezekia, nimemuongeza miaka 15.
Kolei Jehova Isaia, weken, weken, ulenjin Hezekia hii
Enda ambia Hezekia, nimemuongeza miaka 15.
Hezekia 15.
Enda ambia Hezekia, enda ambia Hezekia, nimemuongeza miaka 15.
Hezekia kenyisiek 15.
Alikumbusha Mungu.
Kibwatyi Jehova Hezekia.
Tukienda kwa maombi, kuwa na kitu ya kukumbusha Mungu.
Yekibe kekutyin kesa kotinye kit itingyini ibwotyini Jehova.
Hapana sumbua Mungu, oh, Mungu alikuwa anataka hii, Mungu alikuwa anataka hii.
Ibwotyini Jehova amache kouni, amache noni.
Iko siku ile ingine nilikuwa nimewaambia
Mi betut nekiamwowok alenchok
ile kijana wangu mkubwa amenisumbua,
kole mi kijanandenyin neo nekikoim.
lakini nilikuwa naambia Mungu,
Kileini Jehova
si ukumbuke vile mimi nasaidia watoto ya watu wengine.
nibwat ole atoretitoi lagokab biik alak.
Kumbuka vile nimesaidia watoto wengine.
Ibwat ele kitoretitoi lagokab biik alak.
Yaani watu wakiwa na shida na watoto yao wananiletea na wanapona.
Ale tinye shida lagok lakini mutu biik akosopcho.
Hata kama ni kwa nini, si ukumbuke tu hiyo.
Akot nda ne nibwat noto kityo.
Najua Mungu alikumbuka.
Kobwat Jehova.
Mungu alikumbuka.
Kobwat Jehova.
Akaleta kijana yangu, alimleta saa 7 ya usiku.
Komut kijanandenyin saa 7 nebo kemoi.
Nikasikia anagonga gate.
Kokas kokwere mlango.
Nikaenda kufungua, nikamuuliza ni nini?
Abayat akole akateben ale
Mlevi.
Ko kibokiti.
Kaniambia, "Daddy, wacha mimi niingie."
Kole baba raini achut.
Nikaambia Mungu nimechoka.
Kole Jehova korang'et.
Nikamwambia nimechoka.
Korang'et.
Kumbe Mungu alikuwa amekumbuka.
Ako kirakobwat Jehova.
Siku hiyo ndio ilikuwa yake ya mwisho.
Betunoto ko ki betut nenyin nebo mwisho.
Siku hiyo ndio ilikuwa yake ya mwisho.
Ko ki betut nekibo let en ine.
Nilialikwa mahali niende kwa mkutano kuhubiria walevi.
Kikakitach en lui koba kwamdechi kimainik.
Nikahubiria walevi 50 wakaokoka.
Kwamdechi kimainik 50 akosik.
Na kijana yangu nilikuwa nimemwacha nyumbani.
Ako kijanandenyu ko kikabakach en gaa.
Akaenda kanisa.
Kwo kanisa.
Walevi wakiokoka huko na yeye anaokoka.
Kosiku kimainik en yun. Kosiku akine en kerenyin.
Huwa ananiambia, "Daddy,
Kole tam komwowon kole baba,
unisamehe, nimekukosea siku mingi sana."
nyoiwon kat kirolelun betusiek chechang.
Namwambia fanyia Mungu kazi.
Kole alenchini yochi Jehova boisiet.
Bwana asifiwe. Najua nyinyi mnapendanga kuongea, oh, watoto ya wachungaji, watoto ya wachungaji.
Akwek ochome omwa ole lagokab kiboitinik lagokab pastaek amu me pasta.
Sababu wewe si mchungaji, hujui ile tunapitia.
Mengen chekibune.
Mimi naweza omba Mungu abadilishe kila mtu akuwe mchungaji,
Kole asoe Jehova kowal biik tugul koik pastaek sikotoretech ak ujuzi noton.
watusaidie na hiyo experience. Mtu ombee.
Osoiwech.
Si hata sisi tunawaombeanga.
Akot ak echek kesoiwok.
Si mkiwa na shida tunawaombea.
Yon otinye tabu kesoiwok.
Mkiwa wagonjwa tunawaombea.
Akot chemiondos kesochini.
Mkiwa mnataka school fees tunawaombea.
Akot chemoche school fees kesochini.
Hata na nyinyi mtuombee.
Akot ak okwek kosoiwech.
Pia mkitukumbuka kwa maombi, mnaambia Mungu kumbuka Bishop, Mungu kumbuka senior, Mungu kumbuka Pastor Siele, Mungu kumbuka Reverend, mahali popote yako, hali ambayo anaipitia, Mungu kumbuka yeye, kwa sababu anatuombea.
Obwatech en saet. Imwoe Jehova ile ibwat Bishop, ibwat senior, ibwat Pastor Siele, ibwat Reverend. En elemi, en elebunote, ibwat inendet. Amun soiwech.
Ombea watumishi wa Mungu, maana wanataabika kwa sababu ya maisha yenu, wanalia mbele za Mungu kila wakati wakililia Mungu.
Sochin kiboitinikab Jehova amun tinye tabu. Amun akobo sobeng'ung. Akorirto en taitab Jehova. Sait age tugul korirto Jehova.
Mungu awabariki, Mungu awasaidie, Mungu awainue.
Akole Jehova berur. Toretech Jehova.
Na nyinyi pia mchukue nafasi, muwe mkiwaweka mbele za Mungu, muwaombee Mungu aweze kuwasaidia.
Kokonobok Jehova. Kotoretech Jehova. Konok taitab Jehova. Osochi. Toret akichek.
Muombe upako wa Mungu uwe juu ya maisha yao, muombe nyumba zao ziweze kubarikiwa, muombe watoto wao waweze kuinuliwa.
Ibwat sobenywan. Ibwat sobenywan.
Bishop, nimemaliza.
Askofu kakotar.
Mungu awabariki sana.
Ngoberurok Jehova mising.
Poleni, nimekula masaa yenu ya lunch.
Kiamwon saisiek chebo lunch.
Sasa mnisamehe tu, niliwaambia maneno ni mingi, nimejaribu kuwapea kidogo.
Kale onyoiwon kat chang ng'alek. Kakotiem kokonok chetuten.
Nimewapea kidogo, stoko bado ni nyingi, lakini muda imekataa, na bishop tena ako nayo mingi.
Kakokonok chetuten. Ako takochang kora chekong'et. Lakini koesio nafas. Ako tindo akine bishop chechang.
Welcome, man of God.
Itagat kiboitietab Jehova.
Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Hii neno ni tamu, japo nyinyi unachoka haraka,
Anyin ng'olyondoni. Ndamaong'etosi kityo.
lakini tumekula mkate ya kipekee.
Kakiam makatiat ne inegen.
Unaweza keti kidogo kidogo kidogo.
Kimuche ketebote kiteno.
Nimearifia kwamba kuna viongozi hapa
Kakemwowon kele mi kandoik chemi yu
na nataka kutoroka kidogo.
ako moche sikorwai.
Sijui kama tutaomba kwanza ama tafanya namna gani.
Mongen kot kesoe korok anan kokonech ripot.
Tatupatia ripoti hapo. Tumesikia neno
Kakekas ng'olyot kele
ya kwamba usilalamike.
matinyony.
Wangapi anapenda kulalamika?
Ata chechome konyonyso?
Okay. Wetu, wageni wetu, nakaribisha katika jina la Yesu.
Toekchok, toekchok. Otokotin en kainetab Jeiso.
Kwa wale ambao nijui,
Ako chemoingen
kwa majina ni Bishop Stanley Ruto,
ko kainutikchuk ko Bishop Stanley Ruto.
unakaribisha sana.
Otokotin kabisa.
Sijui protocol yenu,
Mongen panganeng'wong,
but wacha niseme ya kwamba mnakaribishwa
lakini namna mwa ale otogotin en kainetab Jesu.
katika jina la Yesu. Hii ni kanisa yetu ambayo tunajiandaa sasa kujenga
Inoni ko kanisenyon nekichopchinigei ketech en kainetab Jesu.
katika jina la Yesu. Kwa hivyo wapendwa, tumesikia neno
Kakekas tupchosiek ng'oliot
ya kwamba msilalamike.
kele among'unyng'uny.
Mungu ni Mungu wa ajabu.
Jehova ko Jehova nebo kwong'utik.
Mungu wetu ni Mungu ambaye tunaamini.
Jehova nenyon ko Jehova nekiyoni.
Okasoche kitupcho kelen kolo.
Umesikia tufanyie hivi, tunamwamini Mungu.
Kioni Jehova. Ninakumbuka siku moja
Abwote betut agenge
kibo kiamdoi, kamwa bishop ng'olion agenge.
tulikuwa tunaenda kuhubiri na askofu amesema jambo moja.
Kamwa kole toeku pastaek biik tugul.
Alisema ya kwamba ninahisi ya kwamba nyinyi mkuwa wachungaji wote.
Nangebe field kebo kiamdechi biik.
Tukienda kuwahubiria watu pale nje,
Ko kiamdechini chito age ale ya kasit nenyone en olinyone.
alikuwa akihubiria mtu mwingine akiambia kwamba pale mbele ni mbaya.
Konam komwoun kole hiyo maneno yenu ya mapastors tumechoka nayo.
Konam kole ng'alechon ko chebo pastor ko keng'etyi.
Ng'etos biik chemongen Jehova.
Watu wasiojua Mungu wanachoka.
Amwochi ale tun kibele biik mi maat.
Nikamwambia kwamba wakati ujao watahukumiwa watu na wachomwe.
Komwowon kolenchon ikeron kouni.
Akamwambia ya kwamba ukiniona hivi
Ukikosa mimi sahi
yeitinyon nguni
nimekata kimwoito ano insurance, eh? Sio SHA, insurance ya mwili.
kole tindo insurance nebo borto,
Kole kira kimwoito ano license, eh? Omuche omwoe chokiliek chemi. Kibore life insurance.
insurance, cheti cha maisha.
Kole yon ikose pastor,
Unasikia mchungaji?
okot ndeleon nguni.
Hata ukinifanyia hivi saa hii,
Okot Mungu nong'unon imwoe ileni ba kolenchon.
hata huyo Mungu wako mwenye unaomba ambia aniguse hivi.
Koleon atinye okiliot.
Niko na wakili.
Tun en betunoto.
Wakati huo
Advocate yangu
advocate nenyinet
atasimama mbele ya Mungu
kotonone taitab Jehova
sababu ninalipia yeye kila siku.
amuun alipachini kila betut.
Alenji akot okiliot akine betuno.
Akamwambia hata wakili siku hiyo yekikut tarumbeta
Tarumbeta itakapolia, advocate yako atatemeka hivi.
konam akine kobotan okilionde
Na juu ya kwamba ataongea Kiingereza ama lugha ya mbinguni.
ng'alale Kiswahili anan chebo kipsengwet.
Unajua nyinyi
Ongen okwek
umeuza ng'ombe yote
kokirwalde tuga tugul inde metit yu chebo ng'wonduni.
weka hapa ya dunia hapa. Kimwa ng'o kole tun king'olole Kiingereza hii?
Nani alikuambia tutaongea Kiingereza pale juu?
Kimwa ng'o kole king'olole Kikale?
Nani alikuambia tutaongea Kikale pale juu?
Hiyo Kiingereza yako na style yako itaishia hapo.
Ng'alechon
Tunajua mambo ambayo tutasema huko.
Kingen ng'alek
Kwa hivyo usilalamike.
komatinyon.
Usilalamike.
Matinyon.
Shangilia Yesu. Glory, glory, glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
Okay, tunataka oh rakashike. Amage tuno sino.
Tunataka tusimame.
Kabla ya hapo, ni nani anataka kuokoka sasa?
Ng'o nekose takisip mkono wako juu.